Utani umetoka kwenye Simba na Yanga. Sasa hivi tunataniana mpaka na mamlaka.
Mnakuja kuwashangilia Simba?
Si mamlaka zinasema zilikuwa zinatania, na sisi tutakuja katika dimba la Mkapa siku ya Ijumaa kuwatania Simba. Wakishinda inshallah, wakifungwa matani yananoga, uzalendo utatushinda, tutaanza kushangilia. Mzalendo wa mwisho ninayemjua mimi ni Mwalimu Nyerere kwenye hili taifa. Ukubwa huo tunao wa kwenda kucheza mechi hizo kubwa, ni maandalizi kidogo yakae poa, then tuone mechi inaenda kuwaje. Lakini kuhusu kusema usikie Afande Sele ameongea, umelitilia manani. Ameongea si George Ambangile, umetilia manani. Ameongea msanii mwingine, umetilia manani. Ameongea Nabi, umetilia manani. Tuna manahodha wengi chombo huenda mrama. Yeye ndo anaishi na wachezaji kambini na anajua nini kinaenda kutokea kwenye mchezo huo. Simu zinaita, yani simu zinaita, simu zinaita, simu zinaita. Mmeziona hizi? Hizi ni kwa ajili ya Mudathir. Mimi mwenyewe tu pale Jumamosi mimi nitakuja na simu karibu tatu. Wote mnajua simu ninayotumia ina line moja. Kwa mimi nitakuja na simu tatu kama Masau Bwire fulani hivi. Nitakuja kama Masau Bwire yenye line nyingine, yenye line nyingine, na natamani kupokea simu angalau tatu. Hata kama hazitapigwa na Mudathiri, lakini zitapitia kwa Mudathiri kwenda kwa watu wengine na simu zitaita. Kwa tegemea tu kuona makubwa kwenye mchezo huo, na inshallah panapo majaliwa tunaenda kupata matokeo. Tunajua tuna maadui wengi sana, kuanzia wachambuzi, waandishi wa habari. Yaani sisi Yanga uongozi unatuambia tuingie bure. Anaumia mwandishi wa habari ambaye anakaa Instagram anachambua. Sasa ukiona mpira wetu umefikia kwenye level hizi, ujue chuki sana. Yaani unajua Yanga tushaweka kiingilio 10,000. Hao wachambuzi wakasema uchumi sasa hizi ni mkubwa, wachezaji sawa wa viwango vikubwa, lakini mashabiki hawa deserve kuwekewa 10,000, wapunguziwe kiingilio. Kikawekwa 5,000 wakaongea. Hata kingewekwa buku bado wangeongea. Ni wachambuzi ambao wamechagua saidi moja. Simba wakikosea wao wanashauriwa, Yanga tukikosea au tukifanya jambo letu tunabezwa. Kwa hiyo ni watu ambao ukishawaelewa unaishi nao. Hata kama Yanga tutamtoa Mamelodi tutaenda nusu finali, wataongea. Hata kama Yanga tutaenda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League bado wataongea, kwa sababu ni watu ambao wameumbiwa kuongea dhidi ya Yanga Afrika.
Ni kama vile mmempa Mudathiri mzigo mzito sana kumpa mechi ya Mamelodi Sundowns. Kwa nini hamkufikiria kumpa huko nyuma nyuma vimechi vya kawaida? Mnakuja kumpa mzigo mzito, dude kubwa ambalo ni mabingwa wa African Football League.
Kwanza nakupa pole na nakupa hongera kwa swali lako la kuuliza pressure dhidi ya Mudathiri. Mudathiri hawezi akapata pressure kwenye mechi hizi. Umechelewa tu kwenye hii interview. Mwanzoni nimewaambia Mudathiri ni mchezaji ambaye ameshapevuka ndani ya kikosi cha Yanga. Kwenye ligi zile alama unazoziona za Yanga Afrika, Mudathiri karibu alama 10 amechangia yeye. Goli lake pekee dhidi ya Mashujaa 3 kibindoni, goli lake dhidi ya Dodoma Jiji 3 kibindoni, goli lake dhidi ya Namungo dakika za jioni 3 kibindoni. Kwa hiyo kama mchezaji ashapevuka anaweza kuipa timu alama, hawezi akapata pressure. Unaweza ukasema kule ni ligi, huku ni CAF Champions League. Kwenye ule mnara wa 4G wa Belouizdad kwa kwenda quarter final, Mudathiri ndo ameanza kuufungua. Kwenye ile mechi ya 3-0 dhidi ya Medeama kwa Mkapa, Mudathiri ndo ameanza kuifungua. Kwa nadhani ni mchezaji mkubwa ambaye amepevuka na ana deserve kupewa siku hii. Unaweza ukasema ni mchezaji ambaye anaweza kaenda kucheza na pressure, lakini Mudathiri hawezi akacheza kwa pressure kwa sababu anacheza na wachezaji wazuri kina Pacome. Mechi tu hiyo pressure tu unaongelea Mudathiri kwenye mchezo dhidi ya EF wa 5-5 ilikuwa 0. Karibu mpira ulipokuwa unaanza pale ni kama alipewa pasi, yeye badala ya kutoa tena pasi akataka kufunga akapaisha. Azizi akamfundisha 1 2 3, haikuchukua dakika 16 tu akawa amefunga goli. Kwa nadhani hata pressure unayoongelea nayo kama itamkuta kiwanjani itachukua dakika 2 mpaka 3, wachezaji watamcool down, atacheza mpira na siku itang'aa. Wachezaji wa Yanga wanapambania lebo ya Yanga, wanapambania siku ya mchezaji. Walivyopambania siku ya Max, Azizi, Baka, Pacome ndio wanaenda kuipambania Muda Day ifane. Simu zinaita hapa, zinaita kwa wachambuzi, zinaita mpaka kwa mashabiki South Africa.
Na wewe Ijumaa simu zitaita pale Benjamin Mkapa, utakuwepo?
Nitakuwepo ndugu yangu, swala la uzalendo ni lazima, lakini nitakuja pale kweli kuwashangilia Simba kwa sababu mamlaka tumeona japokuwa zilikuwa zinatania, lakini na sisi tutakuja kuwashangilia Simba kwa kutania. Wakifungwa la kwanza
Mnakuja kuwashangilia Simba?
si mamlaka zinasema zilikuwa zinatania, na sisi tutakuja katika dimba la Mkapa siku ya Ijumaa kuwatania Simba. Wakishinda inshallah, wakifungwa matani yananoga, uzalendo utatushinda, tutaanza kushangilia. Mzalendo wa mwisho ninayemjua mimi ni Mwalimu Nyerere kwenye hili taifa.
Utani unaendelea baada yani kusema ile kauli ya mamlaka, na wewe unaendelezea utani pale pale.
Yes, ni utani, mwendelezo wa utani. Anayekutania mtanie. Mamlaka imetutania, mashabiki tunatania. Sasa sije ikawa mashabiki tukitania mamlaka ni kosa, mamlaka ikitutania sisi ni kosa. Ni mwendelezo wa utani. Anayekutania mtani, tumekutana na watani. Sasa hizi uzuri utani umetoka kwenye Simba na Yanga. Sasa hizi tunataniana mpaka na mamlaka.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.